Shirika la kimataifa la kutetea haki za binadamu la Amnesty International siku ya Jumatano limesema kwamba mamlaka za Tanzania lazima zitoe mara moja ushahidi wa kuthibitisha mashtaka dhidi ya kiongozi wa chama cha upinzani Freeman Mbowe au wamwachie huru, ikiwa ni siku moja tu kabla ya kufikishwa kwenye mahakama jijini Dar es Salaam. Mbowe aliyekamatwa siku ya Julai 21 wakati akiwa kwenye hoteli moja mjini Mwanza anakabiliwa na mashtaka ya kuhujumu uchumi na kutoa fedha kwa ajili ya kufadhili shughuli za ugaidi kati ya mwezi Mei na Agosti 2020. Mbowe alikamatwa wakati akijiandaa kuzindua kongamano la kushinikiza katiba mpya nchini Tanzania. Muda mfupi baadaye, wafuasi kadhaa kutoka chama chake cha Demokrasia na Maendeleo Chadema walikamatwa, lakini kufikia sasa wameachiliwa bila kufunguliwa mashtaka yoyote. Ripoti zinaongeza kuwa kuna maandamano yaliyopangwa kufanyika leo kupinga kuendelea kushikiliwa kwa kiongozi huyo wa upinzani, huku baadhi ya wakosoaji wakisema kuwa ni mwendelezo wa ukandamizaji dhidi ya wapinzani wa kisiasa nchini Tanzania. Deprose Muchena, mkurugenzi wa shirika la Amnesty International Mashariki na Kusini mwa Afrika, amesema kuwa ni wakati wa kumwachiliwa kiongozi huyo mara moja. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Mimi ni Erastomashauri na hiyo ni moja kati ya stori kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram na Facebook, tunapatikana kwa jina la DW24 Swahili, lakini pia kwenye Instagram na YouTube tunapatikana kama DW24 Swahili.